Nikualike tena siku nyingine na wakati mwingine katika mwendelezo ule ule wa kuzidi kutoa ufafanuzi wa kile tunachokifanya. Na kuonesha picha hii, kipindi cha kwanza nilijaribu kuonesha picha hii, wakatokea watu kujaribu kutoa ushauri wao kwangu, lakini nikaona kwa mtazamo wangu nikaona bado hawajanielewa vizuri zaidi. Ndio maana leo nimerudisha tena picha hii ili kukufahamisha nini hasa T.R.Msigwa amefanikiwa. Ninajua pasipo mashaka yoyote yale, lazima unapofanikiwa kuna watu watakupongeza na kuna watu hawatokupongeza. Lakini lazima utambue hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Mimi T.R.Msigwa ninakuonesha safari ya tafiti yangu kwenye kutegua kitandawili hichi ambacho kimewafanya Watanzania wengi wakose mahusiano mema, mahusiano ya vurugike na watu watengane na kukosa furaha. Lakini vile vile vijana wanaokwenda katika sekta tofauti tofauti wakigundulika mistari miwili, tatizo litakuwa kubwa kwao na huenda wakakosa nafasi hiyo hata kama wana nguvu na kuweza kufanya kazi yote ile. Ndugu yangu mmoja aliniambia, T.R.Msigwa, dawa iliyokuwa ndani ya kipimo na damu ya muhusika, zile antibody na hii dawa ni kama kitu kinachofanana. Kwa hiyo ile antibody iliyokuwa nayo kwenye damu ikija kugusana na hii dawa lazima iandike hapa mstari mmoja. Na ikiandika mstari mmoja kwa herufi ya kwanza na ikaandika mstari mwingine kwa herufi ya pili, kwa maana mistari miwili, mtu huyo atahukumiwa yeye ni positive. Ndio kilichofanyika. Sasa si mbaya, ni wazo zuri na ni mtazamo mzuri, lakini lazima ufahamu jambo moja muhimu. Tafiti ni kila mtu ana njia zake za kutafuta. Ndio maana kuna waliopiga miziki enzi za zamani na kwa muda mrefu, lakini wameshindwa mafanikio, na vijana ambao wamekuja juzi na wamepata mafanikio makubwa ya kiuchumi, kwa sababu kila mtu alipita njia ambayo aliona kwake itakuwa na manufaa au ni njia sahihi, ndio maana ikaleta jawabu. Sasa tafiti ya T.R.Msigwa inaonesha ni namna gani kipimo hichi, na ndio kipimo cha kwanza, ukubali ukatae, kwanza watakupima hapa. Hapa ikichora mistari miwili ndio unapelekwa sasa kuangalia kipimo cha tatu. Sasa nilichokifanya, ndio maana nimeweka picha hii, ni kuisafisha damu. Damu ikisafika vizuri, lile wingu ambalo nyie mnaliita kama ni viral, yani ni virus katika mwili wa mwanadamu, na ina kiwango kikubwa katika mwili wa mwanadamu kiasi kwamba damu haiwezi kufanya kazi vizuri, lazima itachora mstari hapa. T.R.Msigwa anachokifanya ni kuliondoa lile wingu lililokuwa ndani ya damu na kufanya lisiwe na kumbukumbu, na hatimaye lisichore mstari hapa, lichore mstari mwingine huku mwisho, kama nitavyokuonesha kipimo cha rafiki yangu mmoja daktari alionitumia kutokana na research anayoifanya kwangu, ili kuthibitisha kile kitu ninachosema kina ukweli gani au hakina ukweli gani. Sasa nitakualika kwenda kwenye mashine nyingine na kuonesha hivi vipimo sikutengeneza mimi T.R.Msigwa. Mimi ni namna gani najaribu kuendana na waliotengeneza vipimo ili kuleta mafanikio kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Kwa hiyo nitakuonesha mashine ya CD4 account, nitakuonesha mashine ya virus ambayo wanaita viral load machine, na kuonesha dawa ambayo tunaitumia, na huko mbele utaona namna gani tumeweza kufanikiwa kwa muda mfupi, damu ile inakuwa nyepesi kiasi kwamba inapita hapa na hatimaye inakuja kuandika huku. Kama inaanza kuchora huku ni baada ya kuja kuchora neno negative. Kwa maana hiyo tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100 kuleta mapinduzi ya kifikra. Tunajua tutakutana na maswali mengi baadaye, lakini tumejipanga vizuri kuyajibu kwa sababu yote yanajibika. Endelea kufuata sasa hatua nyingine ambayo kutoka hatua hii ya kwanza.